Na ni kwamba wakazi wa kijiji cha Kamirithu, Limuru katika kaunti ya Kiambu alikozaliwa huyu mwandishi mashuhuri wa vitabu Ngũgĩ wa Thiong'o wamejitokeza kuomboleza kifo chake. Na mtazamaji, kulingana nao wamemkumbuka Ngũgĩ kwa mchango wake mkubwa katika uandishi wa vitabu na hata kukuza lugha mbalimbali, wakimtambua kama mtu aliyeacha alama isiyofutika. Na Ngũgĩ alifariki huko Marekani anakoendeleza shughuli za masomo na hata utafiti wa fasihi. Tumfuate sasa mwanahabari wetu Abraham Gathecha na taarifa hiyo kwa kina.
Hapa ni kijiji cha Kamirithu, eneo bunge la Limuru, mahali mwandishi wa vitabu Ngũgĩ wa Thiong'o alizaliwa ila akaaga siku ya jana. Tuzungumze na baadhi ya wakazi pamoja na familia, tueleze wanamuomboleza vipi.
Nakumbuka Ngũgĩ wa Thiong'o aliandika hiyo kitabu akiwa na Ngũgĩ wa Mirie, wakatuletea kwa Kamirithu Community Hall. Ilikuwa imejengwa wakati huo na matope. Tukaanza na kufundisha, nikaanza kufundisha adult literacy wale wazee Gumbaro. Baada ya kufundisha kufundisha, ndio Ngũgĩ na Ngũgĩ wa Mirie waliandika hicho kitabu cha Ngai Kandenda. Tangu jana nilisikia alided jana, alikufa jana. Mimi nashindwa kuomboleza, lakini nasema amame aende huko kuzuri kwa Mungu, alale salama.
Ni mimi nilikuwa naitwa Gathoni, ni mimi nilikuwa nasema Gahi Kadeda, sio mtu ata I'll get married when I want. Lakini tungeuliza au tungesihi serikali hata wa sasa wakumbuke watu wa dogo, yani young people, kwa sababu ndio wengi na ndio wanapigania uhuru yao kama vile sisi tulikuwa tunapigania wakati huo.
Kuna moja inakuanga very interesting, kuonyeshana yeye alikuwa against neocolonialism. Na hii kitabu aliandika, actually si kitabu, aliandika kwa nini, kwa toilet paper akiwa in prison. Ilikuwa inaitwa The Devil on the Cross. So that book was against neocolonialism, and this is a man who has fought against social injustice.
Kwa sababu Ngũgĩ anajulikana zaidi ije hapa hii kijiji. Naona itakuwa bora kama tutakuwa na kitu inakuwa ikiitwa na jina lake, na kwa sababu tukikosa kumpatia hata jina moja, hiyo jina lake itapotea.
Wengi wamemsifu kwa njia tofauti. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Abraham Gathecha, runinga ya NTV Kiambu.